Papa niombe.
Yesu, mtumishi unamweka mikononi mwako, asimamapo kwenye taifa lako, mupe neno la kujenga taifa, mupe neno la kubadilisha taifa na kuwafanya kuwa wanafunzi, maana wewe ndio Mungu ulisema mataifa tutawafanya kuwa wanafunzi. Kwa neno la mtumishi huu Baba, libadilishe hao mataifa na kuwafanya wanafunzi. Ninajua uko mwema, Roho Mtakatifu pamoja naye, upendo wako kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale kwenye kwanza shimama basi.
Osobola kubira Katonda engalo w'otudde.
Shimama, shimama kwa miguu yako.
Yimirira ku bigere byo.
Kwa majina wananiita Prophet Divin,
Amannya Prophet Divin,
na pia tena niko Mkristo
ndi mulokole,
na mimi namwogopa Mungu.
Ntya Katonda.
Katika ujana wangu namtumikia Mungu. Nataka tuimbe nyimbo pamoja.
Njagala tuyimbe oluyimba wamu.
Natamani ufungue roho yako,
Njagala obikkuleko omutima gwo.
na mimi najua Mungu atatubariki sote.
Manyi Katonda ajja tuwa ffenna omukisa.
Tika ngai nayemba nzambo za malamu, tika ngai nayemba shamo za malamu, yo za malamu, yo za malamu, yo za malamu, yo za malamu. Tika ngai nayemba shamo za malamu, tika ngai nayemba silo za malamu, yo za malamu, yo za malamu, yo za malamu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwenye kuambia Mungu sema nami.
Gamba Katonda oyogera nange.
Anza ambia Mungu aseme na wewe.
Gamba Katonda ayogere naawe.
Fungua kinywa yako
Yogera n'akamwa ko.
na kwanza ambia Mungu ongea na wewe.
Ogambe Katonda ayogere naawe.
Mimi naamini Mungu
Kkiriza Katonda.
wakati uko unamwambia ile maneno,
Omugambe ebyo ebigambo,
iko naangalia pia haja ya moyo wako.
Kati alaba ebyetaago by'omutima gwo.
Mungu apewe sifa. Amen.
Katonda ekitiibwa kimuddire. Amiina.
Tushangilie Bwana.
Kubira Katonda engalo.
Ya, nilitembea na mtumishi wa Mungu anamuita Elga,
Natambudde n'omuweereza wa Katonda erinnya Elga,
na pia tena mpenda sana,
tumwagala nnyo,
na yuko miongoni mwa vijana ambao wanamwogopa Mungu.
Ali mu bavubuka abatya Katonda.
Huyu kijana
Ono omulenzi
ni mpole sana.
mukakkamu.
Wakati nilimwambia
Bwe namugambye
naweza tamani ufike ili tubarikiwe sote,
njagala ojje tufune omukisa ffenna,
na nikaona naheshimu mwaliko wangu.
Kati yagondedde n'akkiriza.
Mungu ambariki.
Katonda amuwe omukisa.
Ningependa ajisemee kwa kinywa.
Njagala yeeyogere ye kennyini n'akamwa ke.
Sababu mimi naona hatuna dakika nyingi. Zogea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Ya kwa majina wananiita Evangelist Elga na niko prophet na ninafurahi kukuwa hapa hivi siku ya leo.
Inafanya. Okay.
Kenye cha kabambi kenye mimi naona hapa hivi ni presence ya Mungu.
Ekinene kyalaba wano presence ya Katonda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Hata chelewa iko tunajitambulisha tu.
Poteza vyote mu maisha, lakini usipotezake uwepo
Kozesa byonna naye nga tobuza Yesu Kristo mu bulamu bwo.
Tena tu
Paske
Kubanga
mupatia nafasi ya Mungu nafasi
kuko watu wenye batoshaka magari manyumba ya presence ya Mungu,
waliwo abajja amamotoka n'amayumba mu presence ya Katonda.
wanapiga vita. Yeah, ndio maana nampatia nafasi ajisikie mzuri.
Na ukikuya presence ya Mungu
Oze mu presence ya Katonda,
Ongeza sauti.
aurudiake vile gisi uliingia.
toddayo engeri gye wayingidde.
Mimi naanza hivi, mimi natabiri kama mtumishi wa Mungu, gisi tuliingia hapa hivi, usitoke vile uliingia.
Kati ntandise kulagula engeri gye watuuse wano, toddayo engeri gye wayingidde.
Urudia Nilimwona zamani sana,
Namulaba edda.
nilifika hapa zamani
Natuuka wano ennaku nnyingi ziweddewo.
na mimi naendelea na msikia kwa kazi yenye inafanyika hapa leo.
Naye mpuliriza ku mulimu gw'akola wano.
Mungu akubariki baba.
Taata, Katonda akuwe omukisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Profeta ananipatia 10 minutes mudakika yake.
Nabbi ampa eddakiika 10 dakiika ze munzikiriza njogere.
Unaniruhusu niongee 10 minutes? Sasa tunafungula Yohana.
Tugenzeeko mu Yokaana.
Yohana sura 5 na mstari wa 6.
Tugenze ku Yowaana sura 5:7.
Mimi nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Nasema kama sikumbuka.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. 6 nasema Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Sio naongea mikrofoni juu ya
7 ikasema hivi, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi
Okay. Nisaidie na telefoni yangu pardon. Sitaki kupiga. Ndio.
Tosha sauti chini sana eh?
mtu mwingine hushuka mbele yangu. Amen. Unaweza kaa.
Tusobola kutuula wansi.
Profeti aliponiita
Profeti bwe yampise
na nikasema lazima nitikie apeli yake nifike hapa,
ne ŋŋamba kampulire eddoboozi lye.
lakini Mungu wake ambariki sana kuona anipatia 10 minutes mwanani.
Katonda wamuwa omukisa ampa eddakiika 10 mu dakiika ze.
Kuko korani ya bamama yenye nyimbo hapa,
Waliwo kwaya maama yayimbye wano.
walimba nyimbo nasema kama hata jaribu kama liwe
Bayimbye oluyimba ne okugezesebwa gye kuba kuzibu.
ile nyimbo sijue,
Nga kirima kirimanja.
lakini wakati nilikuwa pale vile
Kati bwe bityo
nikapata kitu nitaweza sema kidogo siku ya leo.
kati ne nfuna ekyokwogera kitono wano.
Naongea juu ya kitu kinaitwa na mie sasa. Ambia ni karibu yako na mie sasa.
Gamba neighbor nange.
Au yamwambia mzuri, sema na mie sasa.
Mugambe nange kati.
Vile tu naisema kwa imani na naanza
Kigambo y'okukkiriza kituukiridde.
Amen, amen.
Amen.
Mimi naanza, mimi nasema hivi.
Tandise ngamba bweti,
Tunapookoka watu wengi wanazaniaka ya kuwa shida zinaisha.
bwe tulokoka bangi balowooza obuzibu buwedde.
Tunapookoka wamoja wanazaniaka ndio tunaanza vala mzuri,
Bwe tulokoka nabo tutandika kwambala bulungi,
ndio tunaanza tembelea magari ya mzuri,
tutandise amotoka g'ebbeeyi gatambuliramu, naye si kyekyo.
lakini haiko hivyo. Wokovu ni vita
Obulokozi lutalo,
na kuna vipimo vya wokovu.
waliwo okugezesebwa mu kukkiriza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwimbaji anaimba anasema, majaribu ni mtaji wa kuongeza imani, usinungunike ujaribiwapo, jua imani yako iko kwenye kipimo, acha tuteseke.
Muyimbi yayimba n'agamba kugezesebwa y'engule egenda okwongera kukkiriza.
Amen.
Amen.
Majaribu inapokuja
W'ofuna okugezesebwa
haikuyake juu ikuue,
tekijja kukutta,
me kuna probleme zengine zikikuya zinakiaka juu zikufikishe kukiti yenye Mungu alikuandalia.
naye waliwo purobulemu endala bwe zijja zikutuusa ku ntegekero gye yakutegekera.
Sikiliza nikwambie,
Kkiriza nkugambe, Ana
Ana Penina, bitusi ya Penina kwa Ana.
Penina kuvuma Ana
Penina nazanie kunatafuta alumize Ana, mekumbi bitusi ya Penina kwa Ana njeko nawasha moto ya Ana kuzogelea Mungu.
n'alowooza ayagala kumulumya, naye engeri gy'abadde amuvuma ebikoleeza omuliro Ana kusembereza kugambe, bayogerako obubi,
Sikiliza nikwambie, wanaweza kusema mubaya, zogelea Mungu, chochote kibaya kenye watakufanyia kisitumake wache Mungu, kisitumake ukate relation yako wewe na Mungu, parce kenye kilisaidia Ana ni bitusi ya Penina.
sembera Katonda. Kisobola kubeerako kibi tekikujjako Katonda, tekikujja kubeera Katonda. Ekyayamba Ana bye baamuvuma
Kumbe ilikuwa essence yenye iko na washa makuni ya Ana, na wakati moto kawaka, Ana akatoka na Samuel mpezezi ya Mungu.
ebadde kati Katonda yewaka Ana n'ava ne Samwiri mu maaso ga Katonda.
Est-ce que kuna mtu alielewa?
Waliwo omuntu ategeera wano?
Sababu si wewe ubiri ukafundisha kama dakika 10 najikaza kwa pesa nihubiri
Simanyi kubuya naye nje nsomesa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Mufi kuko kitu kenye wanaita saison ya giza.
Mu bulamu waliwo kye bayita ebire by'enzikiza.
Banadamu siku inaanzaka usubuhi, mais mu calcul ya Mungu siku inaanzaka usiku.
Abaana b'abantu batandika olunaku ku makya, naye mbala ya Katonda olunaku lutandika kiro.
Utanielewa?
Ojja kumpulira.
Anaambia Yeremia, nilikujua tangu mtumbo ya nani?
Agamba Yeremiya, nakumanya okyali mu lubuto lwani?
Ya mama. Est-ce que Jeremia alikuwa?
Lwa maama wo. Yeremiya yabaddewo?
Jeremia alikuwa na mamake na Jeremia akujua mtoto mwenye anabeba mtumbo.
Yeremiya teyaliwo. Maama wa Jeremiya teyamanyi omwana gwetisse mu lubuto.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Cela veut dire que Mungu alikuwa ashaanza na Jeremia depuis mtumbo ya mama.
Kitegeeza Katonda yali nga kyali mu lubuto lwa maama we.
Jeremia kukuya prophète mdunia.
Yeremiya teyaba nabbi mu nsi, naye Yeremiya yaba nabbi nga kyali mu lubuto lwa maama we.
Mais Jeremia alikuwa prophète depuis mtumbo ya mama. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Na mama wangu ananiposhuhuda moja ananiambia,
Mama mpa obujulizi omunangamba
mama wangu alikuwa anazoea saidia watu wenye wajiwezi.
abadde ayamba bantu abateeyamba.
Sasa kulikia papo mmoja hivi alikuwa kilema.
Ya taata omu mulema,
Mama anamaliza kumpatia vitu.
na mama malamu ebintu,
Na mamangu anaelewa sexe yangu.
nga tanabamanya sexe ye.
Mais ule papa anamwambia unabeba mtoto
Oyo taata n'amugamba,
mtumbu ni mwanaume na atakuwa mtumishi wa Mungu.
olina omwana mulenzi mu lubuto, ajja kuweereza wa Katonda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Mais haiko siku walipatia prophétie ndio siku ile prophétie itatimilika.
Naye lunaku lwe bakuwa obuprofesi bwe bujja tuukirira.
Kuna njia lazima upitie ya ile prophétie.
Waliwo amakubo g'olina okuyitamu okuprofesi olunaku lwo.
Pour maisha ya Joseph.
Obulamu bwa Joseph.
Joseph analota nyota 11 zinafanya nini?
Joseph yalota emunyenye 11 nga zifukamira maaso ge n'omwezi n'enjuba.
Zinamnani na jua na mwezi. Mtafsiri nyota 11 ni wa ndugu yake, jua na mwezi ni wazazi yake.
Kati ne bakinyonyola nyota 11 baganda be, omusana n'enjuba bazadde be.
Mais ukiangalia mzuri, si après Joseph kutoka mndoto ndio anaanza vita.
Kati walaba bulungi Yosefu mu birooto n'atandika olutalo.
Joseph Mungu ameanza naye mgiza mndoto,
Joseph n'atandika naye mu nzikiza,
mais vile vitu hayakuwa navyo.
naye ebintu tanababa nabyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Ngoja niende mbali. Kuna tofauti ya baraka na vitu.
Kaŋŋendeko wano. Waliwo enjawulo y'omukisa n'ebintu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haiko mtu mwenye na vitu ndio
Très bien.
Si muntu alina ebintu ng'alina omukisa.
mbarikiwa. Unaweza kuwa na magari na manyumba na huko mbarikiwa.
Osobola kuba n'amamotoka n'amaka naye nga tolina omukisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Niende mbali.
Kaŋŋende wala.
Malaika anaambia Maria,
Malayika n'agamba Mariya,
umebarikiwa kuliko wale wanani.
olina omukisa kusinga bakazi bonna.
Mais pourquoi Jésus anazaliwa mu nyumba ya ng'ombe?
Lwaki tozaalibwa mu masasira g'ente?
Unaelewa nini? Nani malaika anaambia nani na
Lwaki Mariya yagamba Mariya yeetisse Yesu mu lubuto lwe?
Parce anabeba Yesu mtumbu yake. Yesu ni neno.
Yesu kigambo.
Baraka haiko vitu, baraka ni neno.
Omukisa si bintu, omukisa kigambo.
Sikia nikwambie, haubarikiwe juu uko na vitu.
Kkiriza nkugambe, tolina omukisa kubanga tulina ebintu, olina omukisa kubanga olina ekigambo Katonda kiri mu bulamu bwo.
Na unabarikiwa parce que Kila mtu mwenye hapa hivi
Buli omu ali wano alina ekintu
chenye Mungu ashakasema kwa maisha yake.
ky'ayogera ku bulamu bwe.
Na ile neno yenye Mungu ashasema kwa maisha ndio baraka iliyoko nayo.
Ekyo kigambo Katonda agamba ku bulamu bwo, omukisa gw'olina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe. Dakika 10 kumpi kugwawo.
Sasa acha niende mbio. Amen, amen.
Amen.
Joseph wakati anatoka mgiza, Mungu alishaanza naye.
Joseph bw'ava mu nzikiza, Katonda atandise naye,
Mais kuko vitu vyenye faut apitie.
waliwo okuyitamu.
Sikia nikwambie, maisha yote ya mzuri ni maisha ya processus.
Kkiriza nkugambe, obulamu bwonna bulungi buba process.
Ukitaka viambia mwa hii dunia utakufa vibaya.
Bw'osula ebyangu mu nsi,
Ukitaka vya haraka utakufa mbaya.
bw'osula ebyamangu ojja kufa bubi.
Hakuna kitu kizuri sana kupitia processus.
Tewali kintu kirungi ng'okuyita mu process.
Juu or ikuwe or lazima ipite kwanza mumoto.
Kati woolina okuyita okuyita mu muliro, tajja kuwa ekintu nga tannaba kutereeza.
Mungu hata kupatiaka kitu na ya kutengeneza. Ifo kwanza Mungu akutengeneza.
Yasooka n'akutereeza.
Parce wewe mwenyewe unaenda kutabia kabila yenu iko Mungu akikupatia peut-être utadharau mwenyewe kabila yako.
Era ekigambo ne mukika kyo bw'anaakikuwa ajja kuweereza famire yakoze.
Ifo kwanza kutengeneza amalize ile kibuye yako kio kupatie kitu.
Asooka n'akutereeza agambe akoze omukisa asobole okukuwa ebintu.
Bwana kutengeneza na aweke vitu kwenye mikono yako. Nani mwenye anaweka bila kusema maana yake? Sio Mungu alete shangwe na vigelegele. Bwana anza weka vitu kwa maisha yako. Bwana aweke vitu. Bwana aweke vitu kwa maisha yako. Bwana aweke shangwe.
Yesu.
Amen, amen.
Amen.
Il faut kuko vitu vyenye upitie.
Waliwo tulina okuyitamu.
Hautakuya kuya tu.
Tojja kujja buzi.
Nikwambie, Yesu
Amugambe. Yesu
anafanya processus.
Yayita mu process.
Ninajiuliza hivi, mami, pourquoi Jésus haezi kuya tu aseme ninaokoa dunia?
Nebuuza bweti maama, lwaki Yesu Teyajja n'agamba ndokodde ensi?
Ndio nini ya kusema?
Lwaki teyayogera ekyo?
Chaelewa mtu wa kwanza kuheshimia processus ni Mungu yeye pekee.
Omuntu asaamu ekitiibwa process Yesu Katonda kennyini.
Yesu aliitika atemewe mate, abebe msalaba.
Yakkiriza ne bamusuula amalusu, ne bamutwala ku musaalaba, balowooza Yesu agenda aweddewo, kati agenze ku kigezo naki Musa kugambe process n'omuntu atemera obulamu,
Watu wanazania ke Yesu anaweza isha, kumbe Yesu anafika kwa objectif yake. Sikiliza nikwambie, processus na mtu mwenyewe atashindwa maisha wanafika, lakini yenye italeta tofauti maisha yako ya mtu mwenye atashindwa maisha na wewe ni ushindi yenye Mungu atakupatia.
naye waliwo omuntu talemerwa naawe kati Yesu
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu sasa anamaliza, ndio sasa anafufuka, ndio watu wanaiona mtu pepo ya kwa processus.
Yesu amaliriza abantu bagamba waliwo process kakugambe abalabe bo bagamba kataleta enjawulo wakati we nabo.
Acha nikwambie, adui yako watakuitika sema Mungu ataleta tofauti kati yako na kati yako. Amen, amen.
Amen.
Unajua kwa nini Adamu anaanguka?
Manyi lwaki Adamu yagwa?
Adamu anaanguka pasi ya kupita processus.
Adamu bakayita process.
Adamu anazaliwa na mandevu.
Adamu azaalibwa n'ebirevu.
Haujui?
Tokimanyi?
Adamu hakuzaliwa.
Adamu teyazaalibwa,
Donc muye hakuna processus.
mu ye temulimu process.
Mungu anaona Adamu ifo Yesu naye asiingie mwaibu.
Katonda n'alaba Yesu aleme kuyingira Yesu naye azaalibwe n'omukazi amenye okutambula, okutambula, ategere process eki.
Hapo Yesu azaliwe na mwanamke juu naye aliyekutambala na aliyekutembea juu aielewe processus ni nini. Oh, Mungu atakupatia vitu wakati utamaliza processus uko nayo.
Katonda anabawa process.
Lazima tu katie njia.
Ikosigala mu kkubo Katonda tayetaaga kukuwa ng'okyali mu kkubo.
Mungu hana besoin katie njia. Sikia nikwambie, boga haiko problème. Mais boga yenye itakutosha mkenyo kwa ndio problème.
Kati erinaakujja mu by'olimu
Mtu yeyote anaweza ogopa. Kuko boga zinapishana.
Tosobola kutya kati process yanjawulo ate kugamba kiveemu era kugambe genda maaso kubanga oluggi lukugulwa omuntu akulimba okoma mu kati salako Katonda kuyingiza mu kisa kyo.
Kuko boga yenye kwambia viache. Nimesikia nikwambie, endelea tu kwa sababu mlango wa mbele unakaribia. Mtu asikudanganye uniachie njia. Pasua njia tu na wewe kwa kuingiza mwenye yako. Amen, amen.
Amen.
Sasa mimi namalizia hapa.
Kati leero mmalise wano.
Endelea mtumishi, endelea.
Amen, amen. Kuko mtu kwa Biblia.
Omuntu mu Bayibuli katugende mangu mu Yokaana.
Kitabu yenye kusoma ni kwa haraka. Ni kitabu ya Yohana. Na kitabu ya Yohana iko mu vitabu ile vya Injili.
Yokaana kitabo kye mu bitabo bina by'enjiri
Na mwenye aliandika ni Mtume Yohana.
Yokaana ye yakiwandiika.
Amen, amen.
Amen.
Na kulikuwa mtu mmoja mwenye alikuwa mgonjwa 38, anakuwaka tu pale.
Omuntu mulwadde myaka 38 ng'abeera awo mulwadde.
Niko hapa hivi. Yesu anamwambia unataka nini?
Ndi wano Yesu n'amugamba wagala ki?
Anaambia Yesu ase sina mtu.
Sirina omuntu.
Eske kujibu anaweza jibu Yesu?
N'addamu ye asobola okuddamu Yesu Yesu n'okyali kati kiki ky'oyagala?
Sio tipe wa. Bana unataka nini? Aseme hana mtu.
Agamba sirina omuntu.
Ah, mimi nenda kitabu ya Mwanzo.
Genze Lubereberye.
Mtu alianza tafutika depuis siku ya mwanzo.
Ono otandika kunyigizira kuva mu lubereberye.
Parce que Biblia ilikuwa hamna mtu.
Bayibuli ebadde nga temuli muntu.
Biblia inasema hivi.
Bayibuli egamba bweti
Aseme tumfanye mtu kwa mfano.
tukole omuntu mu kifaananyi.
Eske walisema watu?
Bagamba bantu?
Alisema tumfanye tu nani?
Bagamba tukole ani?
Sawa, mimi nenda mbali.
Omuntu.
Ku Goliath.
Goliyaati.
Goliath anaambia aseme kama kuko mtu, akusema watu, kama kuko nani?
Goliyaati n'agambibwa oba waliwo omuntu, teyagamba bantu, oba waliwo ani?
Sikia nikwambie.
Tuza kugambe
Nani pauvreté ya familia yako.
Sana mfalme
poverty
Ndio inasema mtu ndio imaliza.
akasema situmpate wapi mtu kama huyu?
kati omuntu beegayize si bantu bangi.
Haiko watu. Tumasikini yenye Mungu anapitia kujamaa.
Obwavu omuyita mu famire enoonya omuntu omu ayimirire,
Iko natafuta mtu mmoja ashimame. Mtu mmoja tu asimame na ifanye nini?
omuntu omu ayimirire amalize ekizibu mu famire.
Na imalize. Na bafia mingi wanasema se bagarçons wote ni maibu. Siko sawa.
Abasajja bagamba abawala bonna abalenzi bonna mbwa.
Kuko mtu mwenye kosai ndoa anasikia raha ya ndoa.
Waliwo omuntu ali mu ndoa kati eri mu yafuna omwami mulungi.
Alipata mwanaume wa mzuri. Kama wewe uyampata uikale chini uombe Mungu akupatie hayo.
Bw'otuula wansi osabe Katonda akuwe omulungi.
Asema wanaume ni maibu wa Bwana.
Wafuma abaami mu mbwa kati oli mulamu.
Iko sawa. Le problème c'est quoi? Wewe ndio uyapata wapi?
Tonabafuna owuwo.
Amen, amen.
Amen.
Wanawake wote biko babaya. Problème hauyapata wapi?
Abakazi bonna si babi, obuzibu tonabafuna owuwo.
Lijiwe yenye naua Abeli na lijiwe yenye naua Goliathi yapi ya maana?
Kati ejjinja eryatta Aberi n'ejjinja eryatta Goliyaati kiri omugaso?
Eh?
No, Goliath.
Lijiwe na problème.
Ejjinja lirina obuzibu?
Nini ni problème?
Kikirina obuzibu?
Eh? Mugulu.
Kenye kiko na problème ni mikono ya vichwa ifanya nini?
Ekina obuzibu engalo zakutte.
Usitukane wanaume wote.
Tuvuma abaami bonna.
Problème ni mikono ya
Obuzibu
kutumikisha mugari.
Kati ze ziri.
Wewe unatabiria mtu wa siku ya leo. Kupatie mtu wa
Amen.
Una problème, uko na watu wa kutenda nao.
Ulina abantu b'otambula nabo.
Mutete wachungaji, mutesi.
Mutestinga abantu abasumba.
Tafuta mtu toka mwile.
Noonya omuntu amweru.
Mtu ni ule wa maana
Omuntu
hapana watu walisoma nini?
Sola abantu mugakobe bakole wa
Fukuza Mungu akoshe wale wote, alete mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Kwanza utipe
Uja onokyali.
Yesu anamwambia lève-toi.
Yesu n'amugamba bw'ati, yimuka,
Hey, marche.
yimuka otambule.
Sikia nikwambie, mimi kinanibariki ni hiki.
Nziza kugambe ekyamukisa kiri bwe kiti,
Kitanda ilimubeba 36
ekitanda ky'omutwala emyaka 8
menaye anaanza ibeba.
yenatandika kukyetikka.
Benye walikusaidia kwa siku moja wasaidia.
Abaakuyamba nawe olunaku ojja
Tena malizia hapa, lete ufunuo.
maliriza wano, leeta okubikkulirwa, kola bw'oti, leeta okubikkulirwa kugambe.
Fanya hivi, lete ufunuo nimalize. Kitanda kwa na miguu ngapi?
Kitanda kirina ebigere bimeka?
Iko na miguu ngapi?
Kirina ebigere,
Merci beaucoup. Shusha, shuka sasa.
teeka engalo wansi.
Aha. Makuta iko na kote ngapi?
Essente zirina esayidi meka?
Iko na kote ngapi?
Sayidi nnya.
Mwanaume iko na miguu ngapi?
Omwami alina ebigere bimeka?
Sema ine tuko kuini.
Tegeeza 2 ku 4.
Mbili.
Mwanamke iko na miguu ngapi?
Omukazi alina emigulu meka?
Roho inakuwa formé na miguu ngapi? Gari iko na miguu ngapi? Merci beaucoup. Cela veut dire que sasa utashimama wewe wa mguu mbili utaingia mu 2026 na vitu ya miguu hizi
Tegeeza bw'onoyimirira w'ebigere bibiri era toto Amen. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Umechukia kumwona?
Osanyuse onyiize okumulaba?
Umechukia? Umechukia?
Onyiize okumulaba?
Na uliza, umechukia kumwona?
Buuza kati onyiize okumulaba?
Ile njoo entourage.
Kati ye ebifo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unako unaweza kuwa na rafiki mwenyewe unaweza penda ulete pembeni yako,
Sobola kuba mukwano mulete kumpi wo,
lakini unasikia kutembea naye. Me unakia na rafiki unampatia nafasi, unajua kama vyataongea njo Mungu mwe mnabeba.
kati n'oleeta omuntu n'omwetisse engeri gy'ayogedde kati ku byeweetisse.
Revelation za Mungu amempatia ni amina na ni kweli.
Revelation gye batuwadde y'amazima.
Sasa mimi nataka kupatia na mie mambo tatu ya shetani yenye inaingia katika kinywa yetu.
Kankuwe ebintu bisatu bya sitaani ebiyingira mufe.
Mambo tatu yenye inaweza kukuzuia kubarikiwa.
Ebintu bisatu bikuziyiza kufuna omukisa.
Maneno yenye inabeba udhaifu.
Ebigambo byetisse obunafu.
Bila kuchelewa, tunakamata kitabu cha Filipi sura ya mstari wa 13 inasema nini?
Tugenze mu Bafiripi 4:13 etugamba ki?
Huko mtu tu manaweza lamuka
Tutasobola kuzuukuka nga mukisoboka.
anasema haitawezekana. Mtumishi ameongea maneno mazuri sana.
Weza genda ebintu birungi.
Sasa na mimi ni kwenye nitapasha njia,
Kati we nange ntatandikira,
mimi niendeleshe pale kwenye ameachia.
kangende waakomye.
Kusikia ni mzuri, Lakini kutenda ndio ya maana.
Okuwuliriza kirungi, Naye okutuukiriza kye ky'omugaso.
Mtumishi wa Mungu amemaliza iko nasema juu ya vitu vinne.
Agambye ku bintu bina.
Sasa nikuulize, kuna mtu mwenye anaweza ongeza vitu viwili kwa maisha yako?
Kati basobola kugatta ebintu biri ku bulamu bwo.
Ni ile maneno yenye unajua kama inaweza kukupatia vitu vya baraka.
Ebigambo by'obisobola ku ebintu by'omukisa.
Inaweza kuwa haiko mtu na lakini ile matendo yenye unaonesha inatoka ndani ya maneno ya Mungu inakupatia maisha.
Sobola kuba nga si muntu, ebikolwa by'olaga ebiva mu bintu byo kati bikuwa obulamu.
Huko fasi kwa Mungu anaweza kukutosha na kupeleka kwengine kwenye utasikilika.
Osobola kujja kutala kusoma bajja kuwuliriza.
Mtumishi wa Mungu ameongea maneno ya mzuri sana ya baraka.
Agambye ebintu birungi by'omukisa.
Inawezekana huko fasi kwa wanamdharau wako, mimi nafika hapa.
Nawe akasoma bwatuuka wano mulina ekintu kiri mu ye.
Si mmesikia kiko myeye. Iko na mtu wa pili.
Kati n'omuntu
Mweko natembea ndani mwake.
otambula mu ye.
Ameongea kitu anasema juu ya mfano.
Agambye ku lw'ekyokulabirako.
Mungu anasema anatuumba kwa mfano.
Abatonda ku lw'ekifaananyi, ku lw'ekifaananyi kye.
Kwa mfano wake. Sasa yake ndani mwetu.
Kati bw'atuula mu ffe, kati ajjako ekigere kirala.
Sasa atakuwa mguli nyingine. Sasa ukikuwa mtu wa kutegemea wanadamu,
Kati banga weesiga abaana b'abantu,
uko mtu wa kutegemea wanadamu.
kati gwe weesiga abaana b'abantu, tewagala kuwuliriza.
Haupendake kusikia. Uko na watu wa Ulaya.
Era abantu bali bweru.
Ukiingia mwaka inakuya
Kati mwaka ogujja
na niko na shangazi yangu atanitumia sadaka za mwisho wa mwaka.
ndina anti wange ajja kunsika sadaka
Niko na ndugu yangu
ndina muganda wange ajja kunyamba kino ne kiri.
atanisaidia hiki na hiki. Mimi ndashindwa kuomba,
Kati nze sijja kusaba, taata ajja kunsabira, kimanyi atusabira.
papa ataniombea, mimi najua anatukesheaka, utabakia vile utaendeleaka.
Bw'osigala bwe tojja genda maaso.
Maisha yako itaendelea ku. Una mtumishi wa Mungu asema amen.
Nanti mugamba amen.
Mtumishi wa Mungu alikuwa anasema na unasema amen.
Omukweza bw'agamba ekigambo ikkiriza amiina.
Juu unasikia vile unataka kusikia.
Kubanga owulidde ebyewagala kuwulira.
Ameongea ukweli.
Yogedde amazima.
Okay, juu ishi vile Mungu amesema naye.
Nobeera Katonda byogedde naye.
Unapasha fanya nini?
Olina okukola ki?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Juu Mungu atimize bile vile mtumishi amesema kwa maisha yako.
Kubanga Katonda okutuukiriza omuweereza yogedde ku bulamu bwo, olina okukola ki?
Unapasha fanya nini? Unapasha fanya nini? Kujishusha. Jibu lingine. Unakuwa na imani. Okay.
Kukkiriza, kukakamu, neki.
Bila yote ni mareponse. Mungu awabariki.
Zonna ansa. Katonda w'omukisa.
Tusomee pale tusikie Biblia inasema nini.
Some Philippians chapter 4 verse 13.
Tusome kitabu cha Wafilipi 4 mstari wake wa 13. Mstari wa 13.
Ndio.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaweza kufanya maneno yote katika Kristo anayenitia nguvu.
Amen. Na njoo nguvu yako.
Ye na ani maanyi go?
Na njoo nguvu yako.
Ani maanyi go?
Napenda unijibie, nani njoo nguvu yako?
Ani maanyi go?
Si ni Mungu?
Ye Katonda.
Kama Mungu njoo nguvu yako, aye njo uko na ikiria watu akwenda kubafumu.
Oba Katonda ge maanyi go, lwaki oli mutwe kutwala wasamize?
Aye maana niseme mawazo yake ya pili ama mawazo yako ya pili inakuwaka ya kupenda kutafuta tena nguvu zingine.
Ebirowoozo olwokubokubiri kwagala okunoonya maanyi malala.
Okay, unakosa mtoto.
Kati tolina omwana.
Huko nyimbo niliona zamani niseme
Waliwo akayumba ke nalaba edda.
Sindona, mliona kile nyimbo?
Wali oluyimba.
Sindona, right? Aliendaga kwa mfumo bakamtia njoo nyoka mnini?
Yagenda ne bamuteeka omusota naye mutali ye osalale.
Akukimbiliaga kwa Mungu, si vile? Ile njo mshahara. Njo unaona uko kumazabao, uko mkorali, uko Mkristo, lakini bile vyoko ndani vyoko navyo vya nini?
Olaba ng'oli mu kati, oli mu kwaya, oli mulokole, naye by'olina tobikkirizaamu.
Unapenda ma motivation,
Wagala motivation,
vitu vyenye vitakufurahisha. Mimi nakwambia shima, acha kufanya mfano shima, mtumishi wa Mungu, shima.
ebinaakusanyusa. Balaba yimira sirima yimira mu motoka.
Unaona kesho utauza gari
Enkya ojja kugula motoka,
Amina.
na Mungu atakupeleka mbali.
Amina.
ojja kutwala wala,
Utaenda Canada na Mungu
Amina.
yagenda Canada, gajja kuyimusa,
atakuinua sana.
Amen.
Na mafuta yenye juu yako itaonekana.
Amina.
amafuta kuba gajalabika.
Na kuanzia leo
Kuva leero
Amen.
Mungu anakupatia kauli kapya.
Katonda kuwadde.
Bwana asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Sana furahi.
Asanyuse.
Sana jambo mzuri.
Si birungi?
Lakini nasema Bwana majeshi.
Okay? Unaona vitu vinafurahisha viko gizi vinaexcitaka esprit ya mtu.
Ebintu ebisanyusa waliwo engeri gye bitisinga gundi emmeeme y'omuntu.
Unasikia kibiko nakuambia mpaka unasema avance papa.
Ogamba genda maaso taata,
Mea lakini vitu vionake viko vinatoucher kweli.
naye ebikwata ku mazima
So utakuwa kimya.
ojja sirika
Juu tege sikio na ujue okay.
owulirize bulungi.
Njoo kama mtu ni photographe,
Awo omuntu cameraman
anapicha foto mzuri.
ng'akuba ebifaananyi bulungi,
Bakimutapa
naye bwe bamuwaana
sema kabisa
ngamba ye
kabisa. Problème haiko photographe,
obuzibu si cameraman,
ni foto yenye iko nayo ama kamera yenye iko nayo.
obuzibu ekifaananyi oba kamera gy'alina.
Unaweza kuwa na kitu maisha yako
Sobola kuba n'ekintu mu bulamu bwo
kinakuongezea thamani
nekikwogerako omugaso oba nekikukendereza omugaso value.
ama kinakupunguzia thamani. Unaweza kuwa na maisha, lakini ile maisha yako inatuonesha tabu,
Sobola kuba n'obulamu, naye obulamu bwo ne butulaga ennaku,
inatuonesha manunguniko,
tulaga obuzibu,
inatuonesha lawama.
ne bitulaga okwemulugunya,
Lakini kwa mwingine mweko na maisha
naye n'obulamu
mwenye anajua ke sai sina kitu,
leero sirina ekintu,
lakini gizi ningali hai na matumaini kama kesho ndapata.
naye ndina essuubi enkya nja kifuna.
Nisikilize kwa makini.
Wuliriza bulungi,
Mimi napendaka mtu anisikie na uitie kwa matendo.
njagala omuntu ampulirize n'okuteeka mu nkola, teeka mu bikolwa,
Uitie kwa matendo utatajirika kushinda mtu anaenda kwa wafumu ama ule mwenyewe unalipa juu abarikiwe.
ojja kusinga ayagenze wasamize ku lw'okufuna obugagga oba mukisa.
Unajua kama unaweza kuwa kwa hii madhabahu
Sobola kujja kano katuuti wano n'oyimirira wano, kyogamba yimirirawo ne nfuna omukisa.
unashimama, maana nakwambia nikishimama hapa mimi nabarikiwa. Na kutakuwa tofauti ya mtu mwatakia kwa madhabahu
Olw'enjawulo n'oyo aza ku katuuti wano n'asanga omuweereza n'amuwa ssente
anakutana na mtumishi anampatia makuta, anaambia ni prophétise
n'agamba nkweko obunabbi nange nja kufuna omukisa.
na mimi ndabarikiwa. Kitu cha kwanza, ule mwalikia na imani
Ekisooka, oyo azze n'okukkiriza
anaamini kwamba Mungu anaweza mubariki hata kuna mtu mwaligusa,
akkiriza Katonda asobola okufa wadde tawaddeyo n'ekintu,
iko zaidi ya ule mwenye anapaa mfano.
asinga oyawaddeyo ssente.
Sadaka inaongea namna gani?
Sadaka eyogera etya?
Sadaka inaongea wakati kwanza uko mzuri na wanadamu na Mungu,
Sadaka eyogera w'oli mbeera bulungi ne Katonda n'abantu,
na sadaka inaongea wakati uko safi kwako wewe peke.
eyogera ng'oli muyonjo gwe kennyini.
Njoo naangalia mtu anakia kuna kiatu sadaka juu aprouver watu kiko na franga,
Omuntu n'awagala agamba nti talina ssente,
na prophète naye kiko crise,
nabbi naye muyala
ataprophétiser nataka
ajja kuwa obunnabbi bw'oyagala
juu asipoteze pesa.
aleme kufiirwa ssente.
Lakini mtu mwenye anajua
Naye oyo ng'akimanyi
thamani ya Mungu wake
value ya Katonda we
hawezi fanya n'importe quoi juu abarikiwe.
tasobola kukola buli kyonna ekyetagisibwa ku lw'okufuna omukisa.
Subiri kwanza,
Iza katono,
mimi napenda roho yako ianze kukua wazi kuanzia saa hii.
njagala omutima gwo gube lwatu kati.
Roho yako ikuwa wazi mprésence ya Mungu,
Oba kati lwatu mu presence ya Katonda, Katonda gyayingira.
Mungu ataingia. Bamingi biko mprésence ya Mungu,
Bangi bali mu presence ya Katonda,
lakini abachake roho zao kuwa wazi.
naye tebaleka emitima zaabwe kuba open.
Na hapa kuwezi kosa mtu mwenye alikuya hapa kusema tu acha tu nikuye juu basi tubasime siku hiyo kanisa.
Tekubula yagambye kangende baleme kugamba saagenze ku kanisa,
Na kwa mwingine anasema mimi natoka kanisa juu Mungu amenipatia neema.
naye saagamba nti okasaba Katonda mpadde ekisa.
Vitu ngapi? Vitu tatu vyenye vinatuma tunabakia kizito.
Ebintu bisatu tuleetera kusigala bwe tuli.
Ya kwanza ni kusema kwamba siwezi weza,
Ekisooka ogamba sisobola, sisobola,
siwezi weza, acha nitafute suluhisho kwa ngambo nyingine.
kanoonye solution mu makubo amalala.
Mwenye wa mama,
Munsonyiwe maama,
na unaangalia mama iko na entourage fulani hivi,
mulaba kati maama ayina egundi tatouage gundi,
anamuuliza bwana, hauna mtu mwanagusaka majani
tolinayo ng'akwata ku biragalalagala
atusaidie?
nga kuyambe?
Anasema niko naye.
Ngamba mulina, ne mugenda,
Unaenda, wakati unafika kule
bw'otuuka eri
njo kunaangalia kama wazazi wanajengea sana madhabahu pasipo kujua.
Abazadde kati ne beeterako ebituuti nga tebamanyi.
Haiko aseme uko mchawi,
Si kugamba oli mulogo,
lakini ni entourage uko nayo ndio nakufanya ukuwe
naye enfo z'obeeramu ze zikufuula ky'oli,
ndio nafanya ukuwe wenye uko sai,
zikufuula ky'oli kati.
Na pia itafanya watoto wako gisi watakuwa.
Kati ne zifuula n'abaana bo kye banaabeera.
Mfano niko hapa,
Ekyokulabirako kiri wano.
Mimi najua Eli,
Manyi Eli, manyi Prophet Edgar,
mimi najua Prophet Elga, na mimi nafahamu pia najua na pia Prophet. Sasa jina lako papa?
Manyi David,
David. Okay, Prophet David.
Brother David.
Mimi najua ndani mwangu
Kati nze manyi mu nze,
nikikamata watu wakuwa entourage yangu,
bwe nteeka bano bantu mu nfo zange,
kwa vitu wanaweza niongezea maisha
olwo basobola okungattako ku bulamu bwange, basobola kunteekamu amaanyi,
na wanaweza nitia moyo, na mimi naendelea kuamini Mungu.
Ne ngenda maaso nga kkiriza Katonda.
Na mie kuko bitu venye na mimi naweza baongezea.
Kati nange Nange waliwo bye nsobola okugatta ku bulamu bwabwe.
Ndio maana usipendake kukuwa mwi maisha na hakuna kitu kunasaidia watu,
Tobeera bulamu nga tewali ky'oyamba bantu.
Ama usiweke mukanisa
Batoyingira mu kanisa
na hakuna kitu kinafanyaka mule ndani,
nga tewaliwo kintu ky'okola mu kanisa.
Ama usikwake mudunia
Tobanga mu nsi nga tewaliwo by'okola.
na hakuna vile unafanyaka. Mungu alituumbaka
Katonda yatutonda
akafanya kazi yote,
n'akola emirimu zonna, amaliriza emirimu ze, naffe n'atuwa omulimu,
kisha kufanya kazi yote na sisi akatupatia kazi, mamlaka ya kuumba
obuyinza obwotonda mu kamwa kaffe.
mukinywa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Angalia majina, kumbuka, angalia langage ya wazazi yako
Kati laba enjogera y'abazadde bo n'obulamu bw'olimu.
na maisha yako. Angalia langage yenye kwa mfami yenu
Laba kati enjogera eri mu famire yammwe n'obulamu nga engeri gye buli.
na maisha yako giziko. Angalia maisha ya bashangazi yako, wa mamako mloko bote,
Laba embeera y'abasenga ba anti bo mu famire.
Kisha na ujiangalie,
Kati nawe weetunulireko,
utaelewa maneno gani walikuwa wanaongea wakati waliumbiwa kama kukia mudunia.
Ojja kutegeera ebigambo bye baayogera.
Ndio nakutana mtu
Kati n'osanga omuntu
ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna tamaa ya mwili, ni mzinifu.
muweereza wa Katonda, naye nga yeegomba ku mubiri, mwenzi.
Wakati anakunyoshea mkono, roho ya uzinifu na kuingia.
Bw'akuteekako engalo, omwoyo gw'obwenzi ne gukuyingira.
Uko mama mzazi,
Oli maama muzadde,
kinywa yako inatuma watoto wanakuwa vempoli.
akamwa ko ne kaleeta abaana kufuuka empisa.
Unaolewa, unatoka mu nyumba,
N'ofumba n'onoba mu bufumbo.
Batoto ko banakomala, banajua ke mama aliachanaka na papa juu ya hii comportement.
Abaana ne bakula bakimanyi taata yayawukana ne maama ku lw'ezino empisa.
Kisha nabo bataheshimiaka mwanaume ama mwanamke.
Nabo tebajja kugondera omukazi oba omwami.
Njo naona génération zinatembea na laana.
Kati n'osanga ekika kitambula mu kikolimo.
Nini yenye natuvunja?
Kiki ekitumenya?
Ni langage ama maneno tunasema kwetu sisi.
Enjogera oba ebigambo bye twogera ffe.
Tunaombaka kila siku,
Kya buli lunaku.
Bana déclarer
Kati batula ebigambo,
na sisi tunasema amina.
Naffe ne tugamba amen.
Tunavuka ile mlango,
Bwe tusala luli luggi,
unakumbuka maneno walikwambia,
ojjukira ebigambo bye baakugambye, Ne bikuggyamu amaanyi.
na kudécourager. Kwa sababu kama tunauza kila kitu pamoja na Mungu.
Bwe tusobola byonna mu Kristo.
Usifanyike kitu na uprésenter Mungu vitu vyako.
Tokola ekintu nga tokiraze Katonda.
Ama usiende fasi na uya présenter Mungu kwenye unaenda.
Togenda wantu nga tonnaba kulaga Katonda ekifo ky'ogenze.
Maisha yako kila kitu kiutafanyaka
Kyonna ky'ojja kukola kirage Katonda.
kionyeshe Mungu. Njo unakuwa naangalia mtu anaendelea kila siku juu Mungu njo mwanapigaka hatua ya kwanza katika mambo yake.
Olaba omuntu agenda maaso kubanga Katonda yakola step esooka.
Mimi lakini uko naangalia umekomaa sana,
Kati olaba okuze nnyo,
lakini hakapata kazi ya heshima,
naye tofunangako omulimu gw'ekitiibwa, nga oweereza baagala
unatumikianaka wakikulipa wanakulipa na madharau.
nga bakusasula nga bakunyooma, ng'okuze,
Umekomala, lakini kupata ndoa ni shida.
Naye okufuna embaga kizibu.
Inaweza kuwa problème ya langage yako
Kisobola kuba kizibu ky'enjogerayo Oba enjogera ya famire.
ama langage ya familia.
Mimi naweza tamani utoke hapa,
Nze nsobola kwegomba ove wano,
hii pointi ya kwanza
eno first point
ubadilike kwayo,
okyuke kuyo.
manake uanze sio, unasikia unatafuta tukana mwana mtoto,
Waagala kati okweyajjako ku mwana,
unatafuta kumtukana,
waagala kuvuma omwana,
unambariki,
omuwe omukisa.
unamwambia we uko président,
Gwe oli president.
Baprésident batukanake,
Bapulezidenti tebavuma bantu.
Baprésident wanajeshimiaka,
Bapulezidenti beewa ekitiibwa.
Utakuwa kama magistrat.
Ojja kuba magistrat oba lawyer.
Magistrat anajua kaongea,
Olina okumanya kwogera,
ongea mzuri na badogo yako,
olina okumanya kwogera ne batoobo.
mbona uko mtumishi wa Mungu, ayo njo kuna hii entourage ya bamwizi.
Gwe oli muweereza, lwaki oba mu nfo z'ababbi?
Mais après pale
Kati oluvannyuma
pale ubabariki, unaanza sema una kichwa cha babako,
kifo ky'okusala ogamba n'omutwe ng'ogwa kitaawo,
angalia ile mecho.
laba go maaso.
Huko mtu mwenye
Waliwo omuntu
mu 2016
mu 2016
alichambaka batoto mapanya.
yavuma abaana mbu mmese,
Mapanya,
yavuma abaana n'abayita emmese.
alikuwa anaishi Ijwi,
Abadde abeera Ijwi,
alikuwa mjakazi wa Mungu,
abadde muzaana wa Katonda.
achamba watoto mapanya.
Yavuma abaana mbu emmese,
Mungu amempatia mamlaka mkinywa yake.
Katonda yatuwa obuyinza mu kamwa kaffe.
Busubuhi
Ku makya
batoto bashakuwa na kinywa za kuchongoka.
nga baana obumwa kati buwanvu obw'emmese.
Mungu akamwambia
Katonda n'amugamba,
utafaa siku 7 sec.
ojja kusiiba ennaku 7.
Watu wakashangaa.
Abantu ne beewuunya.
Okay,
Gamba kale
ndapima.
njagezaako.
Akaenda fanya mafungo,
Naye nja kusiiba.
akafika tu hivi chini ya mlima na maliza pa,
N'atuuka wansi ng'amaze kusaba,
akakutana mtoto wa mdogo yake,
n'asanga omwana wa muto we
tosha ile matelevision za matumbo eh.
nga ziri tiivi z'olubuto.
Akaambia kuna kichwa sa television.
N'amuvuma olinga tiivi y'olubuto.
Mtoto akagonjwa magonjwa watu wanakuwa na mai kichwa.
Omwana n'alwala amazzi, kuba n'amazzi mu mutwe, si story.
Haiko histoire, nilibisikiaka na nikaona preuve moya,
Nze nabiraba, nabiwuliriza, kati ne ndaba n'obukakafu ku mwana omu onasembayo
nilibisikiaka na nikaona preuve ya mtoto mmoja huwa mwisho wa kichwa kabambi.
ow'omutwe munene.
Wewe unatoka mprésence ya Mungu,
N'ova mu maaso ga Katonda n'osisinkana okugezesebwa,
unakutana jaribu na unaona kawaida.
n'okiraba kya bulijjo.
Natauliza swali, bangapi kila wakati ukitoka mprésence ya Mungu
Njabuuza ekibuuzo, bameka muva mu presence ya Katonda
unasikiaka kuna jaribu zinakutokea pale pale?
awo n'olaba kugezesebwa?
Tia mkono yule.
Yimusa omukono gwo waggulu.
Kama unajua unatoka mprésence ya Mungu,
Bw'ova mu presence ya Katonda
unakutana kunyumba watoto walikukosea,
n'otuuka waka abaana kati bakusobera,
mashida zinakutokea,
obuzibu ne bulabika, omutima ne gukuluma.
roho inakuluma. Tia mkono yulu,
Yimusa omukono gwo waggulu,
tia mkono yulu.
yimusa omukono waggulu.
Wetu
Gwe wekka, yimira nkusabire.
shimama nikubariki. Wengine basikie mkono yulu,
Abalala baleme teeka omukono waggulu.
msogea hapa mbele.
Musembere wano mwe babiri.
Bwana asifiwe. Mwingine asikue,
Abalala tebajja, bali babiri kubanga bateese emikono waggulu.
acha mama akwe, bengine msitie mikono juu.
Abalala nedda.
Injo problème tuko nayo mkanisa pia.
Eno ye problem gye tulina mu kanisa.
Wakati unawaza uko parfait, unawaza sijaribu kutokea.
Olowooza oli mutuukirivu, osobola kufuna obuzibu.
Na mimi hapa natoka kumulima na kutana jaribu,
Even me here, sobola kuva ku lusozi ne nsisinkana obuzibu,
lakini ni jerakaye
naye obyandolinga otya?
ni juru Mtakatifu haya kamata nafasi ndani ya mwili yako, ndani ya nafsi yako, ndani ya roho yako.
Kuba mutukuvu gwakwata ekifo mu mmeeme mubiri gwo.
Hasira yakaisha,
Obusungu tebunaba kuggwaawo.
hasira inakuwa tu pale iko nacho, haina problème, lakini unaisherea.
Obusungu bubeerawo, tebulina buzibu, naye obiyandolinga otya?
Ndio maana inaombaka kuombewa juu Roho Mtakatifu aikae ndani mwako mope kujiombea kwa imani yako Mungu anakubadilisha.
Kyetaaga bakusabire mu kukkiriza Omwoyo Mutuukirivu atuule mu ggwe.
Mimi wakati nilikuwa naambia watu washimame tuombe,
Ngamba abantu bayimirire tusabe,
ama nimesema mshimame
nagambye muyimirire,
ama watie mkono juu,
nga bateeke emikono waggulu, nalowooza mwena mujja kuyimirira.
niliwaza nyote mtashimama, lakini inawezekana nyewe wote mnamalizaka pale pale, mnapata majibu na pale pale mnakuwa tu bien,
Kirabika mwe muddibwamu ne muba bulungi.
bana kuprofetize ndoa
Bakuwa nabbi y'obufumbo n'ofunirawo omwami ne bakwanjula.
na unapata bwana na dote inakuya pale pale, kisha utakuwa tunafahamu kabisa.
Kati noba ng'osanyuka mu kanisa.
Mimi nawaambia kweli, huko mwanaikala pale
Ne bagamba amazima, waliwo atudde wali
mwenye kila siku
buli lunaku aba mu maziga, o Katonda wange,
anakuwa analia, Mungu wangu, ndoa naipata siku gani?
kati nange nnaafuna ddi?
Mungu, mbona Ulaya nakawia?
Nga obweru biruddewo.
Na kazi yako kwa Ulaya, Ulaya
Kati hey, bweru bweru,
ya tunasemaka kwa wango shie wote
ffe tugamba bulimba,
na kuleteka malawama.
bikuleetera okwejusa.
Tia mkono juu,
Yimusa omukono waggulu,
tia mkono juu, kila mtu
buli omu ayimuse emikono ze waggulu.
nyie mkuu hapa.
Mwe babiri basatu musembere wano.
Mimi napenda maana yote nakuwa niko nasema, wewe utakuwa nasema amen.
Njagala
Wewe tia mkono juu,
mwe mwayimusa ojja bakuddamu amen.
tia mkono kifua.
Bali maaso basatu bateeke emikono ku kifuba.
Kuanzia leo na sasa maisha yako yanabadilika.
Okuva leero ne kati obulamu obukyuka.
Unasema amen,
Mugambe amiina, mugambe amen.
sema amen. Kuanzia sasa
Tandika kati,
njia zangu ziko wazi.
amakubo gange gali wazi.
Kuanzia leo nitaishi Mungu kwa kweli.
Kuva kati leero nja kuba mu Katonda mu mazima.
Kuanzia sai nimebadilika.
Okuva kati kyuse.
Kuanzia sai roho ya hasira haitaongozwa na hisia zangu.
Okuva leero omwoyo gw'obusungu tegujja kulembera emmeeme yange.
Kuanzia sai
Kuva ssaawa zino obulamu bwange
maisha yangu inabakia mikono ya Mungu.
busigadde mu ngalo za Katonda.
Kuanzia sai
Kuva ssaawa zino nze sadaaka.
mimi ni sadaka. Kuanzia leo maneno yenye iko juu yangu
Tandika leero ebigambo biri ku nze by'omukisa bijja kutuukirira.
ya baraka itavaa mwili. Na mimi naprofetiza kuanzia sai.
Kati ntandise kulagula paka kuva kati.
Nyi batatu mkuwa alama ya hii mwaka.
Mwe basatu kabonero ka guno mwaka.
Hii dimanche ya leo msisahau wake.
Temwerabira Sande olunaku lwa leero.
Mtasema kumazaba kulishimamaka batumishi ya Mungu
Mutagamba bayimira abaweereza ba Katonda ku katuuti.
na Mungu amewabariki.
Katonda abawadde omukisa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Tukamate alama ya pili. Nani iko naandika?
Tugenze ku pointi yokubiri, ani ali kuwandika?
Nani iko naandika?
Ani awandiika?
Kama uko mjaribu, usilie.
Obanga oli mu kugezesebwa, tokaaba,
Usilie.
tokaaba.
Huko mtu malitafutaka lilia Yesu Kristo akamwambia lilia ndio watoto yako.
Olwo omuntu yagala kukaabira Kristo n'amugamba kaabira abaana bo.
Na japo Yesu Kristo alikuwa kwa majaribu na mateso na fimbo,
Nga Yesu ali mu kubonaabona n'emiggo,
lakini anaambia yule mwanamke usilie, lilia watoto yako.
naye yagamba oyo omukazi, tokaaba, kaabira abaana bo.
Mateso niko napitia sai
Obuzibu bw'oyitamu kati
njo mafundisho ya watoto yako kesho.
y'enjigiriza y'abaana bo enkya.
Njo naangalia watu wanakomana na wanabarikiwa.
Olaba abaana ne bakula nga balina omukisa,
Mateso inaishia kuweye.
ennaku n'ekoma ku ggwe.
Batoto wanabarikiwa juu ya maombi yako.
Abaana ne bafuna omukisa ku lw'essaala zo.
Batoto wanainuliwa juu ya Mungu wako.
Abaana ne bayimusibwa ku lwa Katonda wo.
Mimi unakiangalia
Kati n'olaba
batu wanaliaka sana
abantu bakaaba nnyo,
mu mateso. Banaliaka sana mu mateso.
bakaaba nnyo mu buzibu.
Huko nyimbo moja aseme Tika loyembo na ngai ya nani ya Inosa kama njo kwa sababu jina ule kaka mimi Inosa vitu vya vile
Waliwo neerabidde yayimba oluyimba
na mwingine kama njo Exaucé no balimba kele nyimbo.
nga nabo ba Exos bayimba oluyimba.
Wapi nakokende lisusu wapi? Mnajua ile nyimbo?
Kati nja kugenda wa?
Kofanda pembeni nayo
Tula kumpi naawe,
yango nde makasi na nga nayokaka mongongo na yo.
nze ge maanyi gange,
Bwana Yesu asifiwe sana.
sigiye mpulirize eddoboozi lyo.
Mungu ndio nguvu yetu.
Sivi
Sasa nafika kunifana sema vya se. Ase watu biko bana batu wenye biko na kafanya kazi zao muzambi biko wanabarikiwa.
gamba abantu bakola emirimu mu bibi kubafuna omukisa, naye nze ndi naawe,
Sasa mie mwenye niko na wewe, mbona mimi siyabarikiwa?
nze nga sinabafuna omukisa lunaku ki?
Siku gani? Anajilamenter.
N'atandika kwemulugunya,
Anaanza mzuri anajilamenter.
n'atandika bulungi n'atandika
Ba mingi biko vile.
Bangi bwe batyo,
Tunaanza mzuri na Mungu,
tutandika bulungi ne Katonda, maka otandika kati okwemulugunya.
katikati tunaanza jilamenter. Zaburi 23,
Psalm 23, Bayibuli egamba bweti, Katonda ye mukuumi wange,
Biblia nasema hivi, Bwana ni mchungaji wangu. Mewe familia ndio mchungaji wako.
naye bwe famire ye mukuumi wo.
Kama kuna bwana wa franga ndio mchungaji wako.
Oba olina omwami ng'alina ssente n'afuuka mukuumi wo, olina omulimu mulungi ne gufuuka omukuumi gwo,
Kama kuna kazi ya mzuri ndio mchungaji wako. Kama kuna pasteri mwenye anabasaidiaka mnapata pesa za nyumba ndio mchungaji wako.
olina pasita ng'awa ssente kati n'afuuka mukuumi wo.
Unaangalia batu ba mingi sana
N'olaba abantu bangi
banategemea
kati beesize abaana b'abantu,
banadamu. Najua bana sababu kama banadamu wanakufaka,
kati ne beerabira abantu bafa,
lakini Mungu hakufaka.
naye Katonda ye tafa.
Kiliko napenda nikwambie,
Kye njagala kugambe,
usipendake mwanadamu akamate nafasi ya Mungu,
toyagalanga omuntu akwate ekifo kya Katonda,
ama bitu kamata nafasi ya Mungu,
oba ebintu bitwale ekifo kya Katonda,
ama karama kukamata nafasi ya Mungu,
oba ekitone kigende mu kifo kya Katonda,
ama buzuri kukamata nafasi ya Mungu.
oba obubalagavu obulungi bwo mu kifo kya Katonda.
Biblia inasema hivi, aseme tumtumikie Mungu kwa nguvu zetu zote, mali yetu yote, akili yetu yote.
Bayibuli egamba tuze Katonda n'amaanyi gaffe n'amagezi, gwe wenna
Manake wewe wote pale kwenye nisema tukue sadaka,
tegeeza tulina okuba sadaaka, tube bugagga bwa Katonda.
tukue mali ya Mungu. Ukikuwa mali ya Mungu,
Kati oba mu bugagga bwa Katonda
tuwe kama vile mwanadamu mwenye ameweka kese
olinga omuntu kati aterese kati
sente, unazitia mubanke,
n'atereka ssente mu banka,
mawazo yako inakuwa wapi?
amage endowooza zo zibawa bamagezi.
Inakuwa wapi? So ukikuwa mshida deja mawazo unaenda wapi?
Kati waliwo obuzibu lwazigenda wa mu banka account,
Ukipenda ubariki ama ufanye projet fulani,
bawagala kukola project endowooza zo zigenda wa mu banka.
mawazo yako yanaenda wapi? Si mukesi.
Kati mu banka
Sasa Mungu naye ndio vile nafaa tunamwonyesha ndio vile tunataka tukue kwake.
kati naffe tulina Katonda embeera bwe zityo.
Unamwambia Mungu,
Gamba Katonda, nze njagala mbe bugagga bwo.
mimi nataka nikuwe mali yako. Jua wakati utapenda kutafuta mtu akubariki
Bw'ojja kwagala omuntu akuwa omukisa,
ama mtu wa kutengeneza.
omuntu.